Ujue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika maneno mazuri ya Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, anasema kwamba i'lamu ilman yaqinan anna Allaha lam yaj'al lil'abdi wa in 'azumat hilatuhu washtaddat tilbatuhu wa qawiyat makidatuhu akthara mimma summiya lahu fi dhikri alhakim. Ajib. Mungu anasema katika Quran kwamba kile ambacho amekipanga ndani ya Qur'ani Mungu ndiyo kile, hakuna mtu anaweza kubadilisha. Ndio maana Amiri al-Mu'minin katika maneno yake haya anasema i'lamu ilman yaqinan, tambueni kwa uyakinifu, tambueni kwa elimu ya uwakinifu. I'lamu ilman yaqinan anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yaj'al lil'abdi, hajajalia, hajaweka kwa mwanadamu, hajaweka kwa mja yoyote. Mja huyu wa in azumat hilatuhu, hata akawa na ujanja kiasi gani, hata akiwa na nguvu kiasi gani. Wa in azumat hilatuhu, akiwa ni mjanja kiasi gani mtu huyu. Washtaddat tilbatuhu, akawa ana nguvu ya kutafuta kiasi gani. Washtaddat tilbatuhu, akawa na nguvu ya kutafuta kiasi gani. Wa qawiyat makidatuhu, akawa na nguvu za hila na udanganyifu wa kiasi gani. Mtu atakapofanya, Mwenyezi Mungu kile alichompangia hakitaongezeka akthara mimma summiya lahu fi dhikri lhakim, hakitozidi kiwango kile ambacho Mungu amempangia katika Qur'ani tukufu. Kile ambacho Mungu amekupangia kukipata katika siku yako ya leo, hata ufanyeje, useme leo mimi nitafanya kazi masaa 100, basi kama umepangiwa kupata 10,000 utapata 10,000, zilizobakia mwenyewe pengine bosi wako atakwambia hizi nitakulipa mwisho wa mwezi, usipate leo. Mungu amepanga leo upate 10,000 tu. Utashangaa, mbona leo mimi nilikuwa nipate 100,000? Ndiyo ya kwako, lakini leo Mungu amepitisha upate 10. Hata kama ilikuwa haki yako kupata milioni, basi utapata 10,000. Umefanya kazi, pengine utakiwa ulipwe milioni 1 leo. Anakuja bosi anakuambia kutokana na hali mimi nina 100,000, chukua hii. Hii 900,000 nitakupatia kesho asubuhi. Hiyo 100,000 Mungu ndo alioipanga uipate leo. Hiyo 10,000 ndo Mungu ameipanda uikamate leo. Inaweza kuwa ni haki yako, lakini Mungu ameipanga hii haki yako hii usiipate leo, utaipata baada ya mwezi. Utasumbuliwa wewe, halafu baada ya mwezi unakuja kuipata, sasa mbona ni jambo lilikuwa rahisi tu. Unaomba haka lete karatasi fulani uje uchukue pesa yako. Karatasi ambayo kumbe ulikuwa na uwezo wa kuipata siku 3 nyuma. Mungu akupanga uipate siku ile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.